Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Uhondo TV. Mwalimu wa kiume anayejulikana kwa jina moja la Ngoitanile anayekaribia kuwa na umri wa miaka 60 anayefundisha shule ya msingi Mwembetogwa iliyopo Mtila, kata Matora, halmashauri ya mji wa Njombe, amekamatwa na polisi kwa tuhuma za ukatili wa kumwingizia vidole sehemu za siri watoto watano wanaosoma darasa la kwanza na darasa la tatu na kuharibu usichana wao. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Butosia Mwambelo amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo mara baada ya kupata taarifa za uficho na kwenda kumkamata. Nikimnukuu kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ameweza kusema, bahati nzuri tulikuwa na majina ya wale watoto ambao wako watano, wawili ni darasa la kwanza na watatu ni darasa la tatu. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali na daktari akatoa taarifa kwamba hawa watoto inaonekana sehemu zao za siri wameingiliwa na kitu butu, yani hawana bikra. Amesema mara baada ya kupata taarifa hizo walilazimika kuwahoji watoto hao juu ya vitendo walivyofanyiwa, ambapo waliweka wazi kuwa wamekuwa wakiingizwa vidole sehemu zao za siri na mwalimu huyu akiwa darasani, huku wakati mwingine akiwaita ofisini. Na kibaya zaidi walipoulizwa wanafunzi wengine nao wamekiri kweli kwamba huyo babu anafanya kitendo hicho mbele ya wanafunzi wengine, na lile darasa kuna watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mwalimu huyo yupo hapa kituo cha polisi, lakini ushirikiano kwa walimu tumekosa. Wamesema hizo taarifa hawana, ila watoto ndio wamesema. Kamanda Butosio ametoa wito kwa wananchi wa Njombe kuacha kuficha taarifa za matukio kama hayo na kutoa ushirikiano kwa polisi, huku akisema upelelezi unaendelea dhidi ya mtuhumiwa huyo na hakuna dhamana itakayotolewa kwake kwa sasa mpaka mahakamani, lakini sio kituo cha polisi. Kwa haya na mengine mengi, tembelea kurasa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Edita Chiwaligo na hii ni Uhondo TV.